Aya 32 tunayotoka nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea min ajli dhalika, kwa sababu ya tukio lililofanywa na kijana huyu kumuua ndugu yake kwa husda tu, si kwa sababu yoyote ya msingi. Basi katabna ala bani Israila, tumefaradhishwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mufasirina wanaeleza kwamba sheria hii imeanzia kwao wao katika vitabu vya wao, kwa sababu ndipo ambapo ilipokuja rasmi sheria. Kutokea hapo ikawa tena kwa watu wote. Kwa hiyo wametajwa wao kwa sababu aidha wao ndio wa kwanza, kwa sababu wao ndio wa kwanza kuwekewa sheria hii, lakini pia kwa sababu pia wao ni waharibifu au ni wabadhirifu wenye mfumo wa namna hiyo. Kwa min ajli dhalika, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya tabia ya husda iliyopelekea watu kuua wenzao bila sababu ya msingi, katabna, tumefaradhisha, tumeandika ala bani Israila, kwa wana wa Israeli, annahu, hakika ya mambo yalivyo, man, mtu yoyote yule, katala nafsan, atakayeua mtu mmoja, katala nafsan, atakayeua mtu mmoja, bighairi nafsin, amemuua mtu bila sababu yoyote, bila yeye kuua. Ukajikutana umemuua mtu mwanadamu mwenzako, ukamuua tu bila huyo uliomuua kuwa na sababu ya mauaji, kuwa na kosa la mauaji, au fasadin fil ardhi, au kufanya ufisadi katika ardhi unaopelekea kwamba anastahiki kuuawa. Kamuua tu, fisadi katika ardhi, akaiacha dini, akatoka katika Uislamu, akaingia katika ukafiri. Fisadi katika ardhi, mtu ameshaoa, ameshaolewa, alafu akafanya uzinifu, basi anastahiki naye kuuawa. Kwa hiyo min ajli dhalika, kwa sababu hiyo, katabna ala bani Israila, tuliwafaradhishia wana wa Israeli, annahu, hakika ya mambo yalivyo, man, mtu yoyote yule, katala nasa, katala nafsan, atakayeua nafsi moja tu akaiondolea uhai, bighairi nafsi, hiyo nafsi aliiondolea uhai bila kosa la mauaji, basi au fasadin fil ardhi, au kufanya uharibifu katika ardhi. Kufanya uharibifu katika ardhi, kuna watu pengine kazi yao kupora mali za watu na kuua na kutisha. Hiyo pia ni katika sehemu ya fasadun fil ardhi, ambao wao wanastahiki pia kuuawa. Fakaannama, mtu atakayefanya kosa hilo, ubaya wake kana kwamba katala nasa jamia, kana kwamba ameua watu wote. Hii aya kabla ya kuja aya ya kisasi, zimekuja hizi pia. Kisasi imeandikwa huko kwa wana wa Israeli vile vile. Kwa hiyo kabla ya kuja aya ya kisasi, kwanza ikatoa maelekezo, kosa la kuua mtu mmoja, kosa lake ni kama kuua watu wote duniani. Waman ahyaha, na atakwenda kinyume chake akasababisha nafsi moja iendelee kuishi, fakaannama ahya nnasa jamia, basi fadhila zake, ubora wake mtu huyo, kaannama ahya nnasa jamia, kana kwamba amesababisha wanadamu wote waendelee kuishi hapa duniani. Kwa hiyo utaona aya inaelezea ubora wa kusaidia mwanadamu, kumuokoa mwanadamu na majanga mbalimbali. Tunamuona anaingia kwenye moto, mtu anaingia kwenye shimo, mtu anaingia kwenye nini. Ubora wa kumsaidia mwanadamu huyu, ubora wa kumuokoa katika majanga ya namna hiyo, basi wewe unakuwa umeingia katika kundi la wale ambao kana kwamba umesababisha wanadamu wote, malipo yake ni kana kwamba umesababisha wanadamu wote waendelee kuishi. Walakad jaatuhum rusuluna, na hakika walijiliwa wao na mitume yetu. Sasa hapa kipande hiki Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wale awaelezee wale Mayahudi, Manaswara waliokuwepo pale na watu wengine. Walakad jaatuhum rusuluna bilbayinati, hakika hawa walijiliwa na mitume wetu, walikuja kwa hoja za wazi kabisa za kubainisha sababu gani imepelekea hivi na hivi na hivi, jambo hili na hili na hili linatakiwa lifanyike hivi. Lakini thumma inna kathiran minhum, kisha wengi wao, miongoni mwao, wengi katika wao, sio wote, lakini wengi katika wao, baada dhalika, baada ya kufikiwa na ubainifu huo, fil ardi, katika ardhi, la musrifuna, ni wenye kufanya uharibifu, ni wenye kufanya maafa, wenye kufanya majanga ya aina mbalimbali. Haki imewajia, wameelekezwa nini wanatakiwa kufanya, lakini wanaiacha haki wakafanya ubadhirifu. Thumma inna kathiran minhum, kisha hakika wengi katika wao, wengi wao, baada dhalika, baada ya kujiliwa na dalili za wazi kabisa, fil ardhi, katika ardhi, la musrifuna, ni wenye kufanya ubadhirifu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea hapo, kisha anakuja kutuelezea aina tatu za ufisadi zinazoweza kufanywa na wanadamu na nini hukumu zao kwa wao. Innama, hakika si vinginevyo, hakuna kinachofaa kufanyiwa jazau, malipo, alladhina, wale ambao kwamba yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanaofanya uharibifu kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Innama jazau, hakika wale ambao kwamba yuharibuna Allah wa rasulahu. Yuharibuna hii vipi? Kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bil khuruji an ta'atihima, moja, kujitoa. Hawa wanaitwa waasi kwa lugha ya kisiasa, wanaitwa waasi kama unavyosikia katika mbalimbali, kundi la uasi linafahamika kabisa, wakafahamika wakajiweka sio kwamba wao ni katika kundi la uasi, ni sehemu ya Waislamu, lakini wanajitoa chini ya mamlaka ya dola ya Kiislamu kwa kufanya ubadhirifu. Katika vitabu vya fiqh imeelezewa kwa upana sana jambo hili, bil khuruji an ta'atihima, kwa kujitoa chini ya utiifu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yao. Lakini la pili, wa hamli silahi ala almu'minina, kuchukua silaha, kufanya mauaji kwa waumini. Wa hamli silahi ala almu'minina, kuchukua silaha dhidi ya waumini, kufanya mashambulizi kwa waumini. Lakini wakatlihim, na kuwaua waumini. Wasalabi amwalihim, na kupora mali zao. Wal-i'tida'u ala hirimatihim, na kuwavunjia heshima, kuwavunjia heshima zao. Watu wakawapora, wakawanajisi watoto, wakawanajisi wake za watu, wakawanajisi binti za watu. Ndo i'tida'u ala hirimati, kufanya uadui, kuwashambulia, kuvunja heshima za watu, watu wakawafanyia ubaya wanaume. Yani ala kulli hali, ndio yuharibuna Allaha wa rasulahu, ndio hao waliotaja hapa. Kwa hiyo hiyo yuharibuna Allaha wa rasulahu. Ya pili, wayasauna fil ardi fasadan, na wanafanya uharibifu duniani, biikhafati nnas, kwa kuwatisha watu. Kuna watu wengine kazi yao kuwatisha watu tu, kujenga hofu katika jamii. Ilishawahi kutokea kule home, nakumbuka kuna watu, njia ya usafiri, maana kule ilikuwa usafiri wetu ni wa baharini, na njia ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo wakapatikana watu wanakaa katika maana kuna sehemu kuna kama mapori hivi. Kwa hiyo watu wanakaa pale mapori, yeye hampigi mtu, lakini anatishia, anaweza akamfukuza mtu, anamfukuza, wala hampigi wala hamfanyi kitu chochote. Ndio design za namna hizo. Kuna watu kazi yao kutishia watu, ndio yasauna fil ardi fasada bi ikhafati nnas. Aina ya kwanza. Ya pili, katu ya atrafi, wengine wakawashambulia, sio kutisha tu, wakawashambulia kwa kuwajeruhi, mtu akapigwa, mtu akapora, akaambiwa, na pia kupora mali zao na kuchukua mali zao vile vile. Wasalabi amwalihim, na kuchukua mali zao. Wal i'tidai ala iradhi, na kushambulia, kuvunja heshima zao. Kwa hiyo aina zote hizo inaitwa yasauna fil ardi fasadan.
Kuna watu kazi yao wanaweza kuwa wanatisha watu tu wakapo basi, wala hawaui. Wengine wanatisha na wakaua, wengine wanatisha hawaui wakajeruhi, wengine wanatisha na kupora mali. Basi watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anawaelezea katika aya hii, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna al-ardh fil ardi fasadan, malipo yao hawa an yuqattalu, kuuawa, au yusallabu, au wasulubiwe. Anasulubiwa, anatundikwa, akauawa pale, akaachwa kwa siku tatu. Au tuqatta aidihim wa arjuluhum min khilafi, au wakatwe mikono yao na miguu yao kwa kupishana. Akatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, akatwa mkono wa kushoto na mguu, ndo tukatwa aidihim wa arjuluhum min khilafi, kwa kupishana. Ukimkata mkono wa kulia basi mguu wa kushoto, vyote vinakatwa pamoja. Au yunfau min al-ard, au wahamishwe nchi, wahamishwe mji, wapelekwe mji mwingine. Hizi ni hukumu tatu zimetajwa, na hapo katika vitabu vya fiqh ndo wakaweka makosa matatu, kila kosa moja na hukumu yake. Kuna watu wao kazi yao kuua tu, hawachukui mali. Sawa sawa, wao kazi yao kuua tu. Sikia mtu kapotea, hajulikani aliko. Hawa ndo hukumu yao kuuawa. Wao kazi yao ni kuua tu, hawachukui mali. Mali za watu utazikuta, zitaonekana vitu vyao walivyobeba, lakini wahusika wale wameuawa, inaonekana vitu vyake tu, mwenyewe haonekani, hajulikani aliko. Hawa hukumu yao ndo an yuqattalu. Kundi la pili wanaua na kuchukua mali. Kundi la pili wanaua na kuchukua mali. Hawa ndo an yusallabu. Hawa wanauawa na kusulubiwa, kosa lao la kupora mali kwa njia ya vitisho. Maanake kuna hukumu ya mwizi, sawa sawa, kuna hukumu ya mwizi wa kawaida, hukumu yake mbali. Huyu pia ni mwizi, lakini ana njia ya vitisho. Ndio wanachuoni kwa zama zetu, kwa lugha yetu nasema majambazi wanaingia hapa, sababu majambazi wanaua tu, lakini kwa zama zetu majambazi wanaua na kupora mali, ndio wanaingia hapa. Hukumu yao wao, leo kama ingekuwa dola ya Uislamu ipo, hukumu yao wao ni kuuawa na kusulubiwa. Siku tatu miili yao inakuwa imening'inizwa pale, inaonekana, alafu baada ya hapo ndio inaenda kuzikwa. Kuna wengine wao kazi yao ni kutisha bila kuchukua mali. Wao kazi yao ni kutisha. Kama hivyo ukipita njia fulani bana, siku hizi kuna mtu anatisha huko, hasa watoto, wala hawaui kama ana mali, wala hampori, wala hafanyi kitu chochote. Hawa ndio yumfauli fil ardh. Hawa wanahamishwa katika kwa sababu ya dhalika lahum khizyun fi dunya, hayo juu yao wanastahiki fedheha duniani. Kama hivyo kuuawa na kusulubiwa, kuhamishwa mji. Walahum fil akhirati adhabun adhim, kama yule ambaye anahamishwa mji kama hajatubia, akhera atakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Na hawa wakishakamatwa hakuna tena msamaha kwa kawaida, Hawa wakishakamatwa hakuna msamaha wowote katika sheria ya dini, haitakiwi kutolewa msamaha. Illa alladhina tabu min qabl, ila wale watakaojisalimisha, min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya kukamatwa. Imefahamika huko kuna watu wanatisha watu, kuna watu wanafanya hivi wanafanya hivi, kabla hawajaenda kukamatwa, sasa jamani, sisi ndio tuliofanya basi. Lakini wametiwa hatia, wamekamatwa kutiwa hatiani, hapo hamna hukumu hizi lazima zifanye kazi. Faalamu, jueni, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafuru rahim, mwenye kusamehe tena ni mwingi mwingi wa rehema. Kwa hiyo wakiamua kujisalimisha kabla hawajatiwa hatiani, basi hapo na uwezo msiwape hukumu hizo, mkawaachia, au hakimu akaangalia kwa mujibu wa mazingira, kwa mujibu wa matukio aliyoyafanya, wanastahiki wapewe hukumu gani hawa, lakini sio kama hizi namna zilivyotajwa, ikiwa tu wamejisalimisha kabla ya kutiwa nguvuni chini ya dola. Hiyo ni moja katika sheria ambazo tunazozisoma katika sura hii, na ndio maana tukaona tuipitie, kwa sababu ni miongoni mwa sura ambazo zinatoa sheria na hukumu nyingi sana katika dini yetu hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubembeleza na kututaka tufanye umuhimu, tuchukue hatua. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni. Wabtaghu ilayhi alwasila, na fanyeni njia, tafuteni wasila wa kujikurubisha kwa Allah, bitaatihi. Hizo wasila sio ukazitafute, wasila zipo ndani ya sheria ya dini. Kama hivi tumeswali adhuhuri, mtu haulizwi asiposwali baadia wala kuswali kablia. Mtu haulizwi kuswali tarawehi wala nini, kwa sababu sio faradhi iliyofaradhishwa kwake. Sasa wewe unaswali kablia, unaswali baadia, unaswali sunna hii, unaswali sunna hii. Alwasilatu, kufanya kama wasila wa kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu. Kuna sheria tunazotakiwa kutekeleza. Kuswali achilia mbali kujikurubisha kwa Allah, kufunga Ramadhani achilia mbali kujikurubisha kwa Allah. Kwanza ni wajibu wetu. Usipotekeleza wajibu, kuna hatari ya kuwa umejitoa au umetoka katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni amri ya moja kwa moja, kujipendekeza. Sasa unatafuta yale mambo ambayo yaliyokuwa sio ya lazima, ndio wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni ya kuwakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min bifi'li ta'atihi, kwa kufanya toa zake zile ambazo haziko katika nini, hujalazimishwa, hujafanya hivi wewe ukafunga Jumatatu, wewe najipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikafunga mimi Jumatatu, ukafunga Alhamisi, jipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatoa sadaka, wala huwajibiki wewe kutoa, lakini unataka kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatoa, unafanya hiki, unafanya hiki. Hiyo ndo katika ibtighaul wasila, kutafuta wasila wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu fi sabilihi, na piganieni katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu fi sabili, piganieni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufuzu. Fanyeni wasila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Tantawi anasema haqiqatul wasila ila Allah, wasila uliokuwa wa uhakika wa kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muraatu sabilahu bil ilmi wal ibadati wa tahriyi makarimu sharia, kuchunga njia ya elimu Ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ibadatu, na ibada, wa tahari makarimi sharia, na kuwa na ari, kuwa na hamasa, kuwa na mori juu ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika zama zetu hizi watu wako tayari kutafuta namna kujiuliza mbadala, badala ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta mbadala wake. Kwani hairuhusiwi? Hakuna namna nyingine? Jipendekezeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata sheria zake, kwa kufuata mambo ambayo yanayompendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma taqarraba ilayya abdi, hajajikurubisha kwangu mimi mja kuliko kujikurubisha mimi maftaradtuhu alayhi, kuliko kujikurubisha kwake katika yale ambayo niliyomfaradhishia ayafanye. Lakini kadiri mtu atakavyojikurubisha kwangu mimi, basi ndivyo ambavyo mimi ninavyojikurubisha kwake yeye. Akijikurubisha kwa kukimbia, na mimi nitakimbilia kwake. Akijikurubisha kwa kutembea, naye itakuwa katika namna hiyo, mpaka nitakuwa mimi ndiyo mkono wake wa kuchukulia, na hivi na hivi na hivi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimulia katika hadithi iliyokuwa mashuhuri kabisa. Kwa hiyo btaghu ilaihi alwasila, tafuteni wasila kwa kufanya amali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazoziridhia, anazozipenda, anazozikubali. Fanyeni, jipendekezeni kwa Allah Subhanahu. Kwa ufupi, jipendekezeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo Allah anayoyapenda, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Tumalizie, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao wamekufuru. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru wakapinga hapa duniani, siku ile ya kiyama watatamani kusema lau anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu liyaftadu bihi, watatamani angekuwa anamiliki dunia yote na kila kilichopo duniani ili ajikomboe na adhabu ya siku ile. Kama kule sura nyingine inasema waman fil ardi jamia yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Atatamani kwamba atoe kila kitu anachokimiliki, dunia yote iwe yake, ajikomboe na adhabu ya siku ile. Ataambiwa ahwan kuntu, nilichokuwa nakitaka kwako ahwanu min hadha, nilikuwa nataka jambo dogo kuliko hili, mimi nilikuwa nakutaka usinishirikishe tu, wataabudu, na uniabudie mimi, ndio nilichokuwa nakitaka, wala sikutaka makubwa. Lakini umeshindwa, utayaweza hayo leo? Lakini wapi, ma tukubila minhum, hakuna kitachokubaliwa kwa wao, wala hum adhabun alim, na wanayo wao adhabu iumizayo, watakuwa na adhabu iumizayo siku hiyo. Yuriduna yakhruju minan nari, watataka kutoka kule motoni, lakini wama hum bikharijina minha kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, watataka kutoka, anahangaika mtu anataka kujichoropoa, lakini anarejeshwa tena. Lilobaya zaidi, wala hum adhabu muqim, wao wanayo adhabu ya kudumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba yeye Allah atujalie tusiwe katika watu hao. Tusimamie hapo kulingana na muda wetu. Inshallah kesho tutaanzia hukumu ya mwizi na kuendelea na zingine kama zilivyokuja. Wallahu a'lam bisawab. Sijui kama Sheikh Hamisi una lolote leo. Naam,
Wasila, kuna watu wanakuwa na walimu wao na mashehe zao na nini, na yaani wale watu ambao wamewafundisha. Sasa kawaida mtu huwa ana sema ana njia zake za kufanyia ibada ni sawa sawa, yaani zile zile katika kawaida. Labda kama mfano mimi pengine yangu katika asubuhi kufanya ambazo ziko sana, yaani baadaye labda unaswali dhuha, alafu mchana unaswali kablia na baadia na nini. Sasa yule mtu akataka yaani akachukua ule mwenendo wa shehe wake akaufanya ndio wa kwake, akaufanya ndio wasila wake wa kufanya. Kuna shida hiyo?
ikiwa tupo kisheria tu hakuna tatizo.
Ukiwa upo kisheria, Uislamu unakubali, anatekeleza ibada, kamuona shekhe wake anafanya hivi, ikiwa hiyo ibada ipo katika Uislamu haina tatizo. Tatizo litakuja hiyo ibada hiyo inayofanyika hiyo ipo katika Uislamu au haipo, hilo litakuwa ni tatizo. Lakini kama ibada tu ipo katika Uislamu kama hivyo, rakaa za dhuha zile, maanake ukiwa darasani wale wazee mwanzo unaona ikifika saa 4 anaondoka. Anaondoka kwenye kiti cha kudarasisha na kwenda zake ndani huko anakaa kaa, baada ya nusu saa au baada ya dakika 45 anarudi vizuri, amekaa na nini, kaenda zake kupiga zake ibada zake, kaipiga salatu dhuha huko, basi amerudi kimya kimya na namna hiyo. Kwa hiyo ukajua wewe ukafanya ibada zile muda wa kuwa zipo kisheria, ndio katika wasila zinazotambulika. Lakini ikiwa kuna jambo ambalo halipo kisheria katika dini, hilo litakuwa ni tatizo. Basi nadhani tusimamie hapo, tuende tukafanye majukumu yetu mengine inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.